Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, insha Allah tupo katika dua maalum kabisa hii kwa ajili ya ndugu yetu huyu Mzee Kagurusi, na hii ni dua rasmi kwa ajili ya ibtali sihri, kubatilisha masala ya uchawi, lakini kadhalika kuondosha hasad pamoja na vijicho kwa wale ambao majambo yao mengi sana, hasa mipango ya kikazi, lakini kadhalika mipango ya kimafanikio, biashara na mfano wa hayo vinakwenda tofauti kwa sababu ya masala ya kisihri. Basi inshallah huu ndio utaratibu bora ambao kadhalika inatakiwa wewe hapo ulipo unaweza ukafata utaratibu huu na mambo yakaweza kwenda vizuri. Inshallah tutaanza dua hii, inaitwa duaul basmala, dua ya bismillahir rahmanir rahim, kwa ajili ya kufungua fungua masala haya, na tutakwenda kwa hatua. Katika kila bismillahi saba tutakuwa Mzee Kagurusi hapa atakuwa anachukua udhu, yani vile viungo saba vya kuchukulia udhu ndivyo ambavyo vitakavyoshughulika katika dua hii rasmi kwa ajili ya ibtali asihr. Ukiwa nyumbani unaweza kufanya utaratibu huu, lakini kadhalika ukihitaji kufika hapa insha Allah karibu sana. Mzee Kagurusi huyu ana historia kubwa, nafikiri baada ya jambo anaweza kusema mawili matatu katika yale ambayo yaliyomkuta na namna ambavyo alivyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende katika dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Allahumma abtil sihra kulla sahirin. Allahumma abtil sihra kulla sahirin. Allahumma abtil sihra kulla sahirin. E Mwenyezi Mungu, tunaomba ondosha na uchawi wa kila aina ya uchawi, hasadi ya kila aina za hasad, lakini fitna za kila namna. Innaka ala kulli shay'in qadir ya Allah ya Rabbal alamin. Huo ndo utaratibu. Anaanza kuosha mikono kwa bismillahi saba kama jinsi ambavyo anavyoosha mikono katika kuchukua udhu. Hapo mara ya tatu tunaanza Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Kiungo kinachofata ni kuosha uso kwa Bismillahir Rahmanir Rahim saba. Kwa hiyo Mzee Kagurusi anaosha uso hapo. Hii ni ibtalu sihri wal hasadi wal aini, kubatilisha masala ya uchawi, hasadi pamoja na vijicho kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari hapo kamaliza kuosha uso, tunasoma tena bismillahi saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Hapo atakwenda sasa katika kuosha mkono wa kulia kama jinsi ambavyo anavyofanya katika kuchukua udhu. Taosha mkono wa kulia huo. Hii ni ibtalu sihir, kumwambia Mwenyezi Mungu abatilishe masala ya uchawi, hasadi pamoja na fitna. Kwa kamaliza kuosha mkono wa kulia, tunasoma tena bismillah saba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Hapo ataosha mkono wa kushoto kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abatilishe sihir, uchawi, abatilishe hasad pamoja na vijicho na athari ya kila athari ambazo zinazoharibu mipango na afya kwa ujumla biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kisha baada ya hapo tutasoma tena bismillahi 7 kwa ajili ya hatua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Inshallah ataosha kichwa, atapangusa katika sehemu ya kichwa kama jinsi ambavyo ilivyo kawaida, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abatilishe na kuondosha athari na mashakili ya kisihir, kwa maana ya kichawi, kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kisha baada hapo tunasoma tena bismillahi 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Insha Allah baada ya hapo ataosha masikio pamoja na kufanya istinshaq. Kisha baada ya hapo tutaendelea tena kwa kumwambia Mwenyezi Mungu abatilishe sihir, na tutaendelea na bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Insha Allah sasa tutakwenda kuosha mguu wa kulia kwa utaratibu mzuri kabisa wa udhu. Taosha mguu wa kulia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abatilishe sihri, hasad pamoja na aini kwa hurma na utukufu wake. Kisha tutakwenda tena katika bismillah 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Kisha tamalizia kwa mguu wa kushoto. Tamalizia kwa mguu wa kushoto na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abatilishe sihri, uchawi, hasad pamoja na vijicho. Hivyo kama kulikuwa na mikwamo katika shughuli zake, kazi zake, biashara zake, basi Mwenyezi Mungu aondoshe hayo na inshallah iwe nuru itawale na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Tunamaliza kwa kusoma bismillahi 7, kisha baada hapo tufunge dua. Toka tumu. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Baada ya hapo sasa tutafanya dua kwa ajili ya kufathi, kufungua sasa majambo ili Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tunyanyue mikono.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin. Allahumma abtil sihra kulla sahirin. Allahumma abtil sihra kulla sahirin wansurhu min sharri hasidin idha hasada wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri sihri kulla dhi sihri wa min sharri kulli dhi sharri wa min sharri tawariqi layli wan nahari illa tariqan yatruq bi khairi ya arhamar rahimin. Allahumma ansurhu wansurna min sharri al-ashrar wa min kaidi al-fujjar wa min sharri tawariqi layli wan nahar illa tariqan yatruq bi khairi ya arhamar rahimin. Tunakuomba ya Allah bihaqi bismillahi awwal, naandika na Rahman na Rahimu asiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki ya dhufu lhali bi amrad wa fuqdani, taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, tunakuomba tujail mapenzi tupendane Islamu. Ya Allah, tuondolee ushenzi tupate nyingi salamu. Ya Rabbi, tujail nyingi izzi katika Dar es Salaam. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inshallah, huu ni utaratibu rasmi kwa dua kwa ajili ya kuondosha masala ya hasad, sihir, vijicho na mfano hayo. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wao wamesibiwa sana na mambo ya vijicho, kiasi ambacho mambo yao yamekuwa magumu, kazi zao zimekuwa nzito kabisa, lakini mipango yao haikamiliki. Wana mipango ya ndoa lakini ndoa hazitimii, wana mipango ya kuwa na wachumba lakini wachumba hawakamilishi kukamilika ndoa, wengine wamekimbiwa, wengine wametorokwa. Basi insha Allah, ikiwa unaweza kufanya utaratibu huu, fanya kama jinsi ambavyo tulivyoelekeza, wa ila basi tunakukaribisha hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani. Utafika hapa insha Allah, tutakufanyia kwa usahihi na ufanisi mzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.